Mr. and Mrs. Majizo, namzungumzia Lulu pamoja na Majizo. Leo bana wameamua kushare na sisi story kuhusiana na mtoto wao G, lakini pia zaidi wamebezi upande wa jina la G, kirefu cha G imekuwaje, mtoto amempa jina la G na mambo mengine kama hayo, ikiwa ni wiki ya tatu tangu tu Elizabeth Michael ama Lulu ajifungue. Unafahamu alijifungua tarehe 16 ya mwezi wa 7, na mengi pia tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na ujauzito wake. Jana kupitia Insta story yake alikuwa amewapa nafasi mashabiki zake wamuulize chochote kile kuhusiana na ujauzito wake ama mimba, safari yake ya mimba mpaka kujifungua, na wengi sana waliuliza na aliweza kumjibu kila mtu mpaka maswali akafikia ukomo. Lakini wengi sana walifurahishwa na namna ambavyo Lulu alikuwa anawajibu, na ni kweli alijibu kila kitu. Sasa inaelekea kabisa alipanga katika miezi hii hapa kimpata G ama katika wiki hizi hapa ndio aweze kufunguka ukweli wa kila kitu, labda kwa sababu kipindi cha ujauzito tulikuwa tunamuona ni mtu ambaye yupo kimya, hata kwa habari ya mimba pia alikuwa anaificha ficha. Lakini pia kwenye upande wa Insta, kwenye upande wa Insta story nilikusogezea nikakwambia miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana kwamba na mimba yake aliipataje pataje. Akamwambia mashabiki kwamba yeye hakutarajia kabisa kama atapata ujauzito, yani ulikuja tu kwa sababu hakuwa na malengo ya kuzaa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Alikuwa na malengo ya kuzaa akishaingia kwenye ndoa na baadhi ya mipango kukamilika, lakini ndo hivyo Mwenyezi Mungu akafanya yake, wakabarikiwa akashika ujauzito kipindi cha miezi ya mwishoni, maandalizi ya harusi yao, alikuwa katika mafundisho ya ndoa. Na mengi sana ametuambia kuhusiana na mtoto G, anataka aweje na issue nyingine kama hizo. Sasa hapa bana ametupa kirefu cha G, ikiwa ni miongoni mwa maswali mengi sana ya watu. Watu wengi sana walikuwa wanauliza kwamba hivi G kirefu chake na nini nini? Je, ni Geoffrey bana? Je, ni George? Je, ni nani? Godfrey ama ni nani? Lakini leo anatuambia G kirefu chake ni Genesis. Lakini ameendelea kuandika vitu vingi sana ambavyo amemtabiria mtoto wake mema, lakini pia amezidi kutudadavulia ama kutufafanulia ni kwa nini amemuita mtoto wake Genesis. Genesis kwa Kiswahili ni mwanzo. Bana we. Anyway, mambo ni mengi lakini ngoja nijaribu kukupitisha katika kile ambacho amekiandika Lulu, lakini pia nitakusomea baadhi ya comments. Pia watu wamefurahishwa na namna ambavyo Lulu amemtabiria mtoto wake mema akiwa bado mdogo. Na Lulu ameandika, anasema kabisa, najua ipo siku utakuja kukisoma hiki kitu, kwa sababu vitu vya kwenye mitandao ama teknolojia huwa haisahau mambo. Kwa hiyo utakuja tu kuikuta, hata kama sijakuonyesha mimi najua utakuja tu kuikuta. Na unafahamu Lulu hata kwenye miongoni mwa maswali yake pia aliulizwa kwamba mtoto wake atamfungulia Instagram account, akasema hapana, atafungua mwenyewe atakapokuwa. Na hata mtoto wake pia alisema hatomuonyesha sura yake mpaka pale atakapokuwa, kwa sababu hatuwezi kujua, labda hataki kuonekana, hataki kuwa maarufu. Kwa hiyo amemtengenezea uhuru mtoto wake akishakuja kukua huko aweze kufanya maamuzi mwenyewe, asifanyiwe na wazazi wake. Elizabeth Michael aliposti picha mbili, yani ya kwanza ni picha imeandikwa Genesis pale na kofia fulani vichi ya kifalme, alafu nyingine ni ka video kanachoonyesha chumbani kwake pia ndo ameweka hiyo picha ama hilo bango. Then akaandika his name is Genesis means beginning ama mwanzo. Akaendelea kuandika Genesis, najua kuna siku utakuwa na utasoma huu ujumbe. Wanasema teknolojia ama internet haisahau. Mara zote ukisoma huu ujumbe ukukumbushe maana ya jina lako iliyobeba maana halisi ya maisha yako, kwa machache tuliyofunuliwa sisi wazazi wako, na mengine mengi utaendelea kufundishwa na Roho wa Mungu kadri unavyoendelea kukua. Kama lilivyo jina lako Genesis, yaani mwanzo, wewe ni mwanzo wa kila lililo jema. Neno la Mungu linaonyesha kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 3 na kuendelea. Mungu aliamuru iwe nuru kabla ya kuanza kitu chochote, mwanzoni kabisa katika uumbaji. Basi vivyo hivyo, ukawe mwanzo wa nuru penye giza, ukawe mwanzo wa furaha kila penye huzuni, ukawe mwanzo wa amani kila penye ugomvi, ukawe mwanzo wa kicheko kwenye kila penye kilio. Yaani ukawe mwanzo wa kila lililo jema kwenye maisha ya watu waliokuzunguka na watu wote watakaobahatika kukutana na wewe. Kwetu kama familia umekuwa mwanzo wa furaha mpya na mengi mazuri. Najua utaweza kuwa yote hayo na hata zaidi, kwa sababu najua Mungu alikujua na kukutakasa hata kabla ya kukuumba na kabla ya kukutoa katika tumbo langu. Yeremia 1:5. Wewe ni mwanzo na mwanzo haujali kwanza.
Genesis sio jina tu, Genesis ni deni lako mwanangu. Kuwa ukalilipe deni hili, nifanye nijivunie wewe, zifanye mbingu zijivunie wewe, ubarikiwe na kupenda. Hakamalizia with love Mama G, alafu kwenye hashtag akaandika 3 weeks later. Jamani, maneno mazito kweli kweli aliyoandika Elizabeth kwa mtoto wake, na mengine tulikuwa hatuyajui hata kuhusiana na habari ya Genesis. Anamtabiria mwanae kwamba jina lake, yani ana deni kubwa sana, ina maana akikua basi alitendee haki jina lake, kwa sababu mama anahitaji ajivunie mtoto wake one day. Na kwa namna hii ina maana usitarajie kumuona mtoto wa Lulu akiwa naye ni star ama mtu wa mitandao, kwa sababu ameshasema hapa kwamba anahitaji mtoto wake hivyo, yani kwamba akue vizuri, unaona, afanye ajivunie, lakini pia azifanye mbingu zijivunie, au yani yeye kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anaamini kwamba Mungu alimjua na kumtakasa. Yani wale watu wa rohoni tu ama wale wanaojua Biblia ndo watamuelewa hapa Elizabeth kitu alichokiandika. Na wanasema kabisa kwamba wao walisemeshwa. Yani anasema mara zote ukisoma huu ujumbe kukumbushe maana jina lako iliyobeba maana halisi ya maisha yako na machache tuliofunuliwa na wazazi wako. Kwa hiyo wale pia Majizo pamoja na Lulu walifunuliwa machache kuhusiana na mtoto wao, na ndio maana pengine wamempa jina la Genesis, ikiwa wamemtabiria wakamwambia ukawe mwanzo wa kila penye giza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Genesis atakuwa mkombozi katika maisha ya watu wengi sana wanaomzunguka, lakini pia hata kwa baba yake na mama yake na mambo mengine kama hayo. Of course Genesis ni jina zuri sana kumpatia mtoto wako wa kwanza ambaye ni lango, kwa sababu ni mwanzo, na mtoto wa kwanza mara zote huwa ni kicheko sana katika familia. Mtoto wa kwanza mara zote huwa anakuwa anabeba vitu vingi sana tu, sema tu watu wengi huwa wavitilii maanani, sema mtoto wa kwanza anakuwa na madeni mengi sana kwa habari ya familia. Anyway, komenti nyingi sana, kila mmoja amependa namna ambavyo Elizabeth Michael alivyomwambia mtoto wake maneno mengi ya kuasa akiwa na wiki 3. Hajui hata ni kitu gani kinaendelea kwenye mitandao, lakini anaamini kwamba ipo siku atakuja kusoma. Unaona, na atajua kabisa kwamba mama alishawahi kuniambia mimi jina langu ni lipi. Na hata kama hatakuja kusoma, naamini akishapata uelewa kidogo, basi Elizabeth atamkalisha chini na kumwambia, baba, unajua maana ya Genesis. Kwa hiyo nahisi ama inavyoonekana kabisa anahitaji mtoto wake awe kiroho zaidi. Awe kiroho zaidi, aepukane na maisha ya mitandao, aepukane na skendo na issue nyingine kama hizo. Comment nyingi sana. Kuna huyu hapa Aunt Ezekiel alisema hongera sana Mama G, Yesu wetu aliye hai akusimamie na G wetu wakati wote. Elizabeth Michael aka comment kwa Aunt Ezekiel akasema amen amen mama. Babu Tale akasema basi mimi nakuita mama mwanzo, inatosha Mswahili mie. Na ni kweli watu wengi sana wanamwambia Lulu sasa hiyo Genesis inabidi utuambie na inatamkwaje, kwa sababu unajua Uswahili mwingi wasijua karibu jina la watu, na vile watu walivyopendaga kufupisha, basi naona kabisa ni bora hata uite G, maana hiyo Genesis jamani jamani. Kwa Babu Tale anakuambia yeye atamuita mwanzo kwa maana yeye ni Mswahili. Lulu akamwambia kabisa utakuwa hujakosea. Zamaradi amecomment akasema amen, tuwanenee watoto wetu yaliyo mema, hongera kwa mara nyingine Mama Genesis. Alafu Lulu akamjibu Zamaradi akamwambia thank you ma. Kuna Petit Man wa kuacha aliandika ndio ndio, tunaenda na ufafanuzi sasa. Kuna huyu hapa Wema Advocate akaandika ututajie na namna ya kulitamka, kuna watu washasema Jinesi. Jamani. Lulu akajibu akasema nitaweka video Insta story, Jinesi siitaki. Lamata akaweka vimoji vya makopa, lakini kuna hapa VJ Pen akasema what a beautiful name, be blessed Genesis. Kuna huyu hapa akasema hapo bado hatujajua Wachaga watahitaje jine jine gine gine. Anyway, huyu hapa anasema kwamba amazing, lakini mwingine akacomment akasema kama lilikuwa akilini hivi awe baby Genesis. Huyo hapa akasema, akamwambia Elizabeth Michael, kama binti yangu nimemzaa April, naye nimemuita Genesis. Nimefurahi sana maana kila niliyokuwa namwambia anabakia anashangaa, hatimaye kapata wajina. Lakini huyo hapa Joyful Aman anasema wow. Director Joani naye akaweka vimoji vya makopa hapa, si comment ni nyingi. Huyo hapa anasema so touching Lulu, mzazi mwenye busara.
Humtamkia mzaliwa wake wa kwanza baraka. Hakika umeshampa baraka mwanao. Siku zote atakuwa kichwa na si mkia. Hongera sana binti mdogo, akili kubwa, ila sasa umeshakuwa si mdogo tena. Lulu akamwambia kwa kweli, maana mnanifanyaga nina udogo usioisha. Huyu hapa anasema wow, I love the affirmation. He is indeed the beginning of all beautiful things, Genesis. Huyu hapa akamwambia huyu G anatufanya sisi wengine tujione kama hatujazaa. Huyu hapa anasema jina zuri sana, ila wabongo hawachelewi, watoto wote watakaozaliwa baada ya G wataitwa hivyo huko mtaani. Ngoja tuone itakavyokuwa. Huyu hapa anasema wow, akawe mwanzo kwa kila lenye heri, akawe wa kwanza katika kumtafuta Mungu, akawe heri, akakuwe katika hicho kicho na kimo cha kumpendeza yeye. Mwingine akasema leo baba yake katangaza jina la mtoto wake, na ni kweli ukienda hata kwenye Insta story yake Majizo naye amereposti kile kitu ambacho alikiposti Lulu. Kwa unaona kabisa ni siku ambayo alikuwa anaisubiria kwamba akifika mtoto wiki 3 basi tuweke kirefu cha mtoto, kila mmoja ajue kwamba mtoto anaitwa Genesis na maana ya Genesis ni nini. Unaona, huyo hapa alisema Elizabeth Michael our Sam. Lakini huyu mwingine akasema Mungu akubariki kwa ujumbe mzuri uliofunuliwa juu ya Genesis. Hongera sana, mjue Mungu sana ili uwe na amani. Huyu hapa anasema nimejikuta nalia kwa furaha na msisimko mkubwa. Elizabeth Michael, Mungu akubariki wewe na mtoto wako. Huyu hapa anasema umenifundisha jambo kubwa sana leo. Mungu akutunzie mwanao katika maadili ya kumpendeza yeye. Huyu hapa anasema wow, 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 wow. Hadi nimesisimka kusoma ujumbe wako. Nimependa zaidi ulivyotumia mistari ya kwenye Biblia. Mungu akukuzie mtoto vyema. Wewe anasema umeongea kwa hisia, kwa uchache sana naweza elewa hisia zako. Mungu amtunze vyema, one day atasoma inshallah. Yeye hapa anasema hongera sana Mama G, maneno yako mazuri yakawe heri kwa G kama lilivyo jina lake. Mungu amkuze akukuzie G wako. Huyo hapa anasema hivi mmemwelewa Mama G? G ni mwanzo na mwanzo haujali kwanza. Maneno mwiba lakini yamejaa hekima. Bravo Mama G. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Majizo naye alikuja kuriposti hiyo, hata ukienda kwenye Insta story yake Genesis, then akakiweka tu kile kipande cha his name is Genesis means beginning, mwanzo, mwanzo. Bana, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya yeye Elizabeth Michael kushare na sisi hilo jina lake? Lakini unafahamu kwamba hii Mama G na Baba G walikuwa wanaitwa muda mrefu sana, hata kabla hawajaoana, hata kabla ni nini, yani walikuwa wanaitwa tu Mama G, Baba G. Kwa na wao wakalipokea, na anasema kabisa hata kama mtoto asingekuwa, hata kama mtoto angekuwa wa kike angeitwa hivyo hivyo, kwa sababu ndio jina ambalo walikuwa wanalitamani kipindi chote. Lakini pia yeye alikuwa Elizabeth Michael aliliweka G kwa sababu alikuwa anatamani mtoto wake wa kwanza awe wa kiume, na ni kweli amepatikana kuwa wa kiume. Lakini hata hiyo G hata angekuwa wa kike isingeleta shida, kwa sababu G ni unisex jamani. G Jena, hata hilo Genesis anaweza katumika, ile katumika kwa mtoto wa kike, linaweza likatumika pia kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndo hivyo amekwambia hiyo Genesis hata angekuwa mtoto wa kike basi angeitwa hivyo hivyo. Lakini pia unajua hata kwa kuna mtu alimuuliza tena, unapenda mwanao wa namna gani kipindi kile, kwenye ile Insta story yake jana alivyokuwa anajibu maswali ya mashabiki zake, alisema awe mtoto atakayeishi kumpendeza Mungu, kwa sababu anaamini akimpendeza Mungu eventually atatupendeza na sisi wengine wote. Kwa hiyo Elizabeth Michael na Majizo anataka mtoto wao awe mwenye hekima zaidi, akawe heri kwa kila mtu, asiwe chanzo cha mavurugano katika familia, basi bali awe yani yule mtu ambaye atakuwa ni msaidizi katika kila kitu, mwanzo, kusolve nini, kufanya nini na mambo mengine kama hayo, kama ilivyokuwa kama Genesis alivyokuwa mwanzo katika yani kuleta furaha katika maisha yao ya ndoa na mambo mengine kama hayo. Anyway, mimi sijui mtazamo wako juu ya hili ni lipi? Umepokeaje jina la Genesis kutoka kwa Lulu na huo waraka ambao ameushusha kwa ajili ya mtoto wake? Unafahamu bana kwamba chochote kile utakachokinena, yani maneno huwa yanaumba. Kwa hiyo Lulu amemtabiria maneno mazuri ama mambo mazuri sana mtoto wake ambaye hakika ataenda kuyakuta, na usikute hata kanisani pia ataenda kutoa sadaka. Kama tu Wolper mpaka leo hatujui kile kirefu cha jina la mtoto wake, pia hatujui kabisa. Je, huku na alisema kabisa kwamba hakufanya baby shower, lakini alimpeleka mtoto, amini hakufanya hata 40, lakini alimpeleka mtoto kanisani akatoa shukrani. Je, kwa Elizabeth Michael kama mtoto wake ni Genesis ni vipi? Si ataenda kumweka wakfu na mambo mengine kama hayo. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.